Wewe vipi nayo inakuwaje?
Yaani kule uliko nituma nimekutana na balaa.
Balaa tena balaa gani sasa hilo na lenyewe?
Kipindi nataka kumshambulia, ghafla mke wake akaja na kunizuia.
Mke wake?
Eh, ndio mkuu.
Asoma kuna yeye amekuzuaje sasa hapa?
Ghafla alikuja na Bible ko ndo akanigusisha, ghafla nikapigwa na shoti.
Hapo sasa wewe naye ushakuwa mzembe. Yaani unashinda wewe mwanamke yule? Mtoto mdogo yule ndio anakushinda. Kwa nini nifanya fanyaje sasa?
Nilikuwa nataka kumshambulia, kipindi naenda kumshambulia sasa ndio mke wake akaja na Bible akanigusisha, nikapigwa na shoti.
Yaani huo ni uzembe mkubwa ambao unaonyesha. Na ile kofia iko wapi?
Kofia ninayo mkuu. Kwanza mimi naachaje kofia? Si hapa.
Unajua ile kofia ilikuwa na baadhi ya nguvu zako. Sasa nimepoteza. Ila sio mbaya. Nitakupa nyingine kofia, sawa?
Mbona sioni kitu? Huyu anakimbia nini? Abe mama.
Njoo hapa mara moja. Mbona hujajiandaa uende msikitini?
Nilikuwa nafanya fanya usafi kwa nataka nikimaliza afu nijiandae niende.
Umeshapika tule ili tuende msikitini?
Eh, ndio.
Ah.
Likasha baraka, likasha baraka, likasha baraka. Binti yangu ni kama wanamsumbua. Sasa nataka niombe mzimu nguvu ili mpatie nyingine kofia kali yenye nguvu nyingi zaidi ya ile ambayo imepotea. Likasha baraka.
Leo ulikuwa umeamkia wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda msikitini.
Ndio umetoka?
Ndio.
Hapo sasa tufanye maandalizi twende kwanza tukaswali, sawa?
Sawa.